Mambo sio mazuri. Maisha ya Wakenya imeenda ikibadilika ikirudi chini. Hata hapa vile tumekaa hapa Matisi, mimi najua kuna watu hata hawajakula. Kuna mtu ako na mgonjwa hospitali hana dawa, ama kama mmoja ni mgonjwa akipewa dawa, wale wengine wagonjwa pia kwa hiyo boma wanagawana hiyo dawa. Kwa mifuko ya watu hakuna pesa, watoto wanapita mitihani kwenda shule, fees inakuwa ni challenge. Wale ambao wamemaliza kusoma hakuna kazi. Mimi nataka serikali ya Kenya itafutie vijana wetu kazi na nguvu na rasilimali na moyo wote, vile walitafutia Raila kazi kule AU. Lakini ikifika masuala ambayo inahusu mwananchi wa kawaida inakuwa tu ni mchezo, hakuna pesa, hakuna nini, nobody's interested. Hatutalia hii forever. Ndio mimi nasema watu wetu, Mwenyezi Mungu amekupatia power of the vote. Chukua kitambulisho, chukua kura. Ikifika 2027 angalia maisha yako. Wale watu ambao wanaongoza taifa la Kenya ni wale wale wanaunda mrengo huu, wanaingia kwa hii, wanaingia kwa hii, wanaingia lakini ni wale wale. Mambo haitabadilika. Mtu asikwambie kwamba eti Raila akiingia kwa serikali mambo itabadilika, ndio itakuwa hata mbaya zaidi. Huwezi kwenda kwa serikali useme unaenda kuimplement policy zako kwa serikali. Ukienda kwa serikali unaenda kuimplement SHA na SHIF, utaweka yako huko. Tunabebwa vibaya kwa sababu nyinyi mmekubali kubebwa vibaya. Lakini wakati tumekataa watatufanya nini? Balao kwa lazima. Na haya maneno nasema ina affect Mluhya, ina affect jamii zingine zote katika taifa la Kenya. Tumesema nini?